Shukuru Mungu mahali ulipo, mwambie tu Mungu asante. Mungu
Siku ya Jumapili, e Bwana, na ikawa tunakushukuru kwa ajili ya mkutano. Asante kwa ajili ya kutuwezesha hata kwa ajili ya siku ya leo Ijumaa.
Asante
Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa kibali na nafasi tena. Umetukirimia
kama wewe, asante kwa neema hii ya ajabu jioni ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa muda huu, nasema asante kwa jinsi ambavyo imekupendeza. Ndio maana tuko hapa mahali hapa, e Mungu, ambapo imekupendeza wana wako kuwepo hapa. Baba, tunakurudishia heshima na utukufu. Ndiwe Mungu pekee uliyetuleta hapa. Endelea kuomba toba na rehema kwa ajili ya kusanyiko hili, turehemu sote ambao tuko mahali hapa. Damu yako ya thamani ikaturehemu, ikatutakase, ikatuoshe. Mungu turehemu, e Bwana, takase kwa damu yako Jehova. Naomba neema yako na kibali chako ndani yetu sahihi tunapokwenda kutafakari neno lako na kualika Roho Mtakatifu, mwalimu mzuri, ukaseme nasi katika neno lako jioni ya leo. Jifunue kwa viwango vya ajabu sana, kaseme nasi kwa lugha mpya, seme nasi kwa neno lako ambalo Bwana umeliachilia kwetu jioni ya leo. Mungu, ninakutukuza, ninakuinua, ninasema asante kwa kuwa wewe ni mwema. Utukufu na wewe, heshima ni zako, tukufu ni wako, katika jina la Yesu. Baba, pokea utukufu, pokea na adhama, maana peke yako ndiyo Mungu. Tunakuinulia sifa, tunakuinulia utukufu, na kuinulia sifa, kuinulia heshima, maana peke yako wastahili, katika jina la Yesu, amen. Pige Yesu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Basi unaweza ukaketi katika uwepo wa Bwana. Siku ya leo ni siku nyingine. Kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kufika, nikukaribishe karibu kwenye semina. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunakwenda kujifunza mambo machache. Nataka tuangalie sababu za wewe kushindwa kufikia malengo yako. Amen. Zipo roho zinazofanya ushindwe kufanikiwa. Tuzijue roho ambazo zinakufanya ushindwe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa leo tutazama roho saba zinazosababisha haufanikiwi. Roho zinazosababisha usifanikiwe katika mambo kadha wa kadha. Ya kwanza ni roho ya mipaka ama ukomo. Roho ya mipaka ama ukomo, kuwekewa ukomo, kuwekewa mipaka. Haleluya.
Amen.
Hesabu, kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya ya 21 mpaka 24. Kisha baada ya hapo tutaruka tutaenda aya ya 33 mpaka ile ya 34. Hesabu 21 mstari wa 21 hadi wa 24 na ule wa 33 hadi 34. Nami nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kisha Israeli akatuma wajumbe kumwendea Sihoni mfalme wa Amori na kusema, nipe ruhusa nipite katika nchi yako. Hatutageuka kando kwenda mashambani wala kuingia katika mashamba ya mizabibu. Hatutakunywa maji ya visimani, tutakwenda kwa njia kuu ya mfalme, hata tutakapokuwa tumepita mpaka wako. Lakini Sihoni hakukubali kumwacha Israeli kupita katika mpaka wake, bali Sihoni akawakutanisha watu wake wote, akatoka aende kupigana na Israeli jangwani. Akafika mpaka Yahasa, akapigana na Israeli. Israeli wakampiga kwa makali ya upanga na kuimiliki nchi yake tangu mto wa Arnoni hata mto wa Yaboki mpaka nchi ya wana wa Amoni, kwa kuwa mpaka wana wa Amoni ulikuwa una nguvu.
Mstari wa 33 wanasema, kisha wakageuka na kukwea kwa njia ya Bashani, na Ogu mfalme wa Bashani akaondoka apigane nao huko Edrei, yeye na watu wake wote. Bwana akamwambia Musa, simche ya mkononi mwako na watu wake wote na nchi yake, nao utamtenda kama ulivyomtenda Sihoni mfalme wa Amori aliyeketi Heshboni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia roho ya mipaka kuwekewa ukomo. Hawa ni wana wa Israeli walikuwa wanataka kuvuka kwenda. Wakati wanataka kusafiri, wakaenda kwa mfalme Sihoni, wakamwomba kibali kwamba tunaomba ruhusa ya kupita hapa. Wakaambiwa hapa hakuna kupita, wakawekewa zuio, hakuna kupita. Walipowekewa zuio, mfalme Sihoni akabidi aingie kwenye mapambano, akaenda kuwazuia ili kupambana nao. Waisraeli wakafanikiwa kuvuka baada ya mapambano, lakini baadaye walipofika mbele tena wanakuta ukuta mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuta mfalme mwingine anaitwa Ogu, naye anasimama anawazuia, hakuna kupita. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nini maana yake? Nataka tujifunze hapa. Kwenye maisha yako kuna wakati unakutana na vipingamizi. Zipo roho zinazokuzuia usivuke. Kuna mipaka umecholewa kwamba hapa hutakiwi kuvuka. Yawezekana ni kwenye mafanikio ya kiuchumi, ama inawezekana ni kwenye biashara, ama inawezekana kwenye uzao, ama inawezekana kwenye ndoa, au eneo lolote lile, adui anaweza akakucholea mpaka kwamba hapa hauruhusiwi kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapozungumzia roho zinazoweza kukwamisha ni pamoja na roho ya kuwekewa mipaka. Shetani anaweza kukuacha ukafanikiwa kwenye mambo yote, ukafanya biashara, ukapata mambo mazuri kwenye biashara, uchumi wako ukakua, lakini akaja kukuweza tu kwenye eneo la ndoa. Unapambana na fika akasema sasa palipofikia Mungu nahitaji unipe mume wa kunioa, ama Mungu nahitaji nipate mke. Umewekewa ukuta. Huko kwingine kote fanya, lakini hapa hautavuka. Halo? Au la sivyo anapambana na wewe, unafanya shughuli zako vizuri, saa umeshika pesa, unataka kufanya shughuli ya kimaendeleo, wanakuwekea mpaka kwamba hautakaa ufanye hiki na kile. Yawezekana una mipango yako mizuri ambayo unatamani kufanya, na hiyo mipango yako mizuri ambayo unatamani kuifanya, ukasema mwaka huu nitajinyima, mwaka huu nitapambana angalau nipate fedha nifanye kitu hiki na kitu hiki, ukajiwekea malengo, na saa umeikamata hiyo pesa, wanaweka mipaka kwamba haitakaa ufanikiwe kwenye hicho kitu. Ngoja niwape mfano mzuri wa kawaida ambao mnaweza mkaufahamu. Kuna watu ambao kwenye familia zenu mlizotoka mmecholewa mipaka ya maisha kwamba ndio ukoo wenu hamruhusiwi kuvuka hapa. Mtapambana mnavyopambana, lakini mwisho wenu ni hapa. Hii ni roho ambayo inakufanya kila mara uwe ni mtu wa kukosea, kila mara uwe mtu wa kukosea, kila mara unakosea hapo, unasema okay, ngoja nijirekebishe, msimu unaokuja angalau nisije nikarudia makosa. Lakini tena unajikuta pale pale umerudia kosa lile lile. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 aya 6. Makosa, unarudia makosa yale yale. Makosa yale yale unayarudia. Wakati unakwambia jana, kwa kweli mtumishi, nimechoka hapa, sirudi tena. Hili jambo hapa sifanyi tena. Unamhesabia baada ya muda karudi kule kule. Siku muona nguruwe aliyoogeshwa. Anaogeshwa, unamsafisha, hapo ukimwachia anaanza nagagaa kwenye matope. Makosa, unarudia makosa yale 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 yale. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano, Roho ya kushindwa katika ukingo wa upenyo wako. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 3. Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 3. Isaya 66 mstari wa 9. Isaya 66 mstari wa 9. Haleluya. Naomba nieleze hii pointi yangu ili wengine wapate kuielewa vizuri. Roho ya kushindwa katika ukingo wa mpenyo wako. Okay. Mfano mdogo ni huu. Yaani umepambana, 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 ile saa unatakiwa utoke, ndio hapo hapo unaenda kushindiwa hapo hapo. Yaani kama ni mzigo umeubeba kutoka huko, umeshaufikisha mlangoni, ndipo unaishiwa nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 19, ili ninapoieleza iwe na nguvu. Biblia inatuambia hivi. Wakamwambia Hezekia, asema hivi, siku hii ni siku ya ziki na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, wala hapana nguvu za kuwazaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hii siku ya leo ni siku ya ziki, ni siku ya fedheha, ni siku ya aibu, kwa sababu tayari kile tulichokibeba kwa muda kimeshafikia saa ya kuzaliwa, lakini nguvu ya kukisukuma kitoke haipo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sana mama amebeba mimba miezi 9, ile saa ya kujifungua uwezo wa kupushi hana, wa kumsaidia hayupo. Matokeo yake mtoto anafia langoni. Bwana Yesu asifiwe. Anasema saa ya kuzaliwa imefika. Sasa hapa nazungumza kwenye maeneo mengi. Yaani inawezekana ni kwenye eneo la uchumi, yawezekana ni kwenye eneo hili ama lile ama lile. Mafanikio yako tayari yameshafika karibu, umeshafikia saa ya kufanikiwa, lakini nguvu ya kufanya kionekane ama kitokezee nje, hiyo nguvu haipo. Hiyo ndio roho inayosema roho ya kushindwa katika ukingo wa mpenyo, pale ukingoni kabisa, kiasi kwamba ukiguswa tu tayari umeshatoka, nguvu zako zimeishia hapo. Haleluya, haleluya. Binti, umejizuia wewe, ukasema kwa kweli nahitaji Mungu anipe mume mwema, ukajizuia, ukasema sitajihusisha na mambo yote yasiyompendeza Mungu. Unavumilia, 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 unavumilia. Saa umeshafika mahali pazuri sasa, ukapata mchumba, mpo kwenye uchumba, ndoa imetangazwa tarehe fulani ni uchumba, ghafla unajikuta umeanguka kwenye dhambi ya uzinzi na mimba hiyo hapo. Yaani umejizuia kote, umekuja kufia lango. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasira na maumivu, si ndio? Ndio hichi anachokisema hapa, ni siku ni aibu. Watoto wako tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kusukuma haipo. Kwa hiyo baraka zako zipo karibu, umeshafikia baraka zako, lakini hapa mwishoni, hapa kabisa, yani hapa kwamba jamani, kesho, Kiswahili cha mtaani sema kesho tunatoboa. Umeshafika wakati wa wewe kutoka, lakini ghafla umeishia hapa. Mungu akupe kuvuka katika jina la Yesu. Mungu akupe kuvuka katika jina la Yesu. Haleluya. Jambo la sita ni roho ya mavumbini, mavumbini, mavumbini. Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Biblia inasema hivi: humwinua mnyonge toka mavumbini, humpandisha mhitaji toka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirisi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, yeye ameweka ulimwengu juu yake. Narudia, humwinua mnyonge toka mavumbini. Huyo Mungu huyo anamwinua mnyonge toka wapi? Mavumbini. Akimwinua kutoka mavumbini, anampandisha mitaji. Anampandisha nani?
Mhitaji toka jaani, ili amketishe pamoja na wakuu, wakakilisi kiti cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, yeye ameweka ulimwengu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho ya mavumbini ina uwezo wa kumfanya mtu ashindwe kukaa anapopaswa kukaa. Yaani maana yake ni nini? Una uwezo wa kufanya mambo makubwa, lakini umeketishwa mavumbini. Sasa kwa kuwa uko chini, bila Mungu kusaidia kukuinua, hautaweza kufanya mambo yaliyoko juu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Umeketishwa mavumbini. Napozungumza mavumbini, maana yake umeshushwa chini kabisa, na kwa kuwa uko chini kabisa, wewe hapo chini ulipo hautakuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa sababu umeketishwa mavumbini. Na Mungu kwa kuwa anajua uko hapo chini, anasema humuinua mtu toka mavumbini. Mungu anakutoa ni from zero point, anakutoa hapo chini ulipoketishwa hapo, anakuinua hatua kwa hatua, anakutoa hapa, anakuweka hapa, na kuweka hapa, na kuweka hapa, hatimaye unaonekana katikati ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapokuinua haangalii level za kielimu. Mungu anaposema anakuinua haangalii kiwango cha elimu yako. Mungu anachokiangalia ni wewe, namna ambavyo umetunza agano lake, umekuwa mwaminifu kwake, umeshika makusudi yake, unatembea kwenye njia zake. Kwa kule kuyatenda mapenzi ya Mungu, kwa kule kuzishika sheria za Mungu, kwa kule kutembea na Mungu kwenye maisha yako, Mungu anakuinua. Haleluya! Anamtoa mnyonge. Ulichoka sana, ulikuwa dhaifu, Mungu anakushika mkono, anakuinua kutoka hapo ulipokuwa umekwama. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ya kuketishwa mavumbini ikatae katika jina la Yesu. Ikatae hiyo roho ya kuketishwa mavumbini katika jina la Yesu. Wewe sio wa chini, wewe ni wa juu. Amen. Luka 1 mstari wa 80 utasoma kwa wakati wako. Kuna wakati unafichwa ili usionekane, huko ndio kuketishwa mavumbini. Haleluya. Wakati mtoto Yesu amezaliwa, alikimbizwa akaenda kufichwa, maana zipo roho zinazomuinda ili wamuue. Haleluya. Musa alipozaliwa kulitokea tamko kwamba watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5 wauliwe. Musa akaenda kufichwa kwenye kisafina. Kwa kuna saa maadui zako wanaweza kutangaza vita kwenye ulimwengu wa roho. Lengo lao ni kwamba usije ukaonekana, maana kuna saa wanajua ulichokibeba, wanapambana kwamba hakiwezi kikatokea kwenye maisha haya. Lazima tumzuie kabla hajafikia kwenye kesho yake, tumpambane naye, tumzuie kabla hajaonekana mbele za watu. Wanapambana na wewe ukiwa kabla hujatokoza, yaani kabla haujatokezea hivi, wameshakujua kwamba wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mwenye kitu kikubwa kwenye maisha. Wanashaona kesho yako kwamba kesho utakuwa mtu mkubwa kwenye hii jamii. Sasa wanaanza kudili na wewe mapema. Haleluya! Wanakutengenezea mazingira ambayo hautakaa uonekane. Juzi nikawaambia kuna saa jina lako linaweza lisitajwe popote, limefichwa. Watahakikisha kwamba hautajwi popote, iwe ni kwenye mambo madogo, mambo makubwa, halitaji huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuketisha mavumbini, lakini saa ya Bwana ikifika, Mungu anakuinua kutoka mavumbini, kuketisha pamoja na wakuu. Haleluya, haleluya. Namkumbuka Daudi wakati Samueli anakwenda kuwapaka mafuta watoto wa Yese, mzee Yese amekaa na watoto wake pale. Mtumishi wa Bwana akaanza kuachilia pale. Mungu akamwambia katika hao hayupo. Kila aliyeletwa sio huyo Mungu aliyemchagua. Kila aliyeletwa sio Mungu aliyemchagua. Baadaye Samueli akauliza, je, watoto wako wote wako hapa? Akasema, Bwana, kuna kadogo kako huko mashambani huko kanachunga mifugo huko.
Yaani wameshakadharau, yani wamekaa kikao cha familia, watoto wote wamekusanywa pale, lakini Daudi amezalauliwa, hajaitwa kwenye kikao cha familia, yuko huko. Wakati mfalme amekuja ili kumpaka mafuta yule Mungu aliyemwagiza mpake mafuta, lakini familia imeshamkataa Daudi kwamba yeye si lolote si chochote. Baba anaulizwa, watoto wako wote wako hapa? Anasema hapana, kuna kamoja kako huko machungani huko kanalisha kondoo na ng'ombe huko. Samueli akasema hatutatoka hapa mpaka afike. Halafu Daudi anafika, Mungu anamwambia Samueli, huyo ndiye. Haleluya. Hata kama umefichwa wapi, hata kama umewekwa mafichoni, saa ya Bwana ikifika lazima utoke mafichoni. Saa ya Bwana ikifika lazima utoke mafichoni. Huko walikokuficha ili usionekane. Acha Mungu akutoe leo katika jina la Yesu. Huko mafichoni walikokuficha, acha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huko mafichoni umefichwa mpendwa, hawataki uonekane. Watu wanazungumza mambo mazuri ya kiuchumi, wanazungumza mambo mazuri ya fursa, wewe hauamini, umefichwa huko. Tena wakati mwingine wanakutuma uende mbali ili usio ukasikia mazungumzo yao, lakini kumbe yawezekana katikati ya hayo mazungumzo kuna kitu ambacho kinakuhusu wewe ili uweze kutoka hapo ulipoketishwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huyo huyo Daudi hata saa ya Bwana kumtoa mafichoni ili aje kukalia kiti cha kifalme, wenzake wako vitani wanapigana vita, anakuja enda kuwatembelea ndugu zake. Anafika ndugu zake anamwambia, Bwana wewe sogea, tunakujua wewe kiburi chako. Anauliza, jamani, kwani kuna nini hapa? Atakayemuua huyu Goliathi atapewa nini? Ndio bwana mdogo sogea. Maana yake wameshamshusha thamani kwamba yeye hawezi kufanya chochote. Haleluya. Yaani kama walivyokushusha kwamba wakiitwa watu watoke, naye ni mtu katikati ya watu. Wathesalonike wa kwanza 1 Thesalonike sura ya 2 aya ya 18, Mithali 13:12. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya kufanyeje? Kucheleweshwa. Wanakuchelewesha, haufikii malengo. Sikiliza, kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Paulo anasema tulitaka kuja kwenu. Naomba nirudie. Kwa hiyo labda nianze mstari wa 17, anasema hivi: lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watumishi wa Mungu Paulo wanawaambia Wathesalonike, tumewamisi, tumetamani tuje tuone nyuso zenu, lakini kila tulipotaka kuja shetani ametuzuia. Maana yake ni kwamba kuna wakati, kuna watu ambao yawezekana Mungu anataka kuwatuma kwako ili wakusaidie kutoka mahali ulipo. Wana ujumbe wako watakiwa waulete kwako, na huo ujumbe utakusaidia wewe kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani, lakini wanazuiwa ili wewe usio kapata ile taarifa ya kukusaidia, ili usio kapata yale maelekezo ya kukusaidia, ili usio kapata ule msaada ambao utakuvusha kwenye changamoto ulionayo. Kunawekewa kucheleweshwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wanatoa uzuru tu. Nitaenda kesho, nitaenda kesho, nitaenda kesho, nitaenda kesho. Kama ni mgonjwa aliyewekewa hiyo, utashangaa mpaka mgonjwa amekufa, unashtuka. Yaani jamani, kila siku napanga nitaenda nikamjulie hali. Kesho nasema nitaenda hata nikamwombee. Ghafla nasikia yule mgonjwa kafa. Roho ya kucheleweshwa. Lakini wengine hata kwenye masuala ya kimaendeleo, sauti ya Mungu inamsemesha fanya kitu fulani.
Adui anampa roho ya kuchelewa, kwa hiyo anafika mahali anakuwa mtu asiye na maamuzi, anazubaishwa, mara aingie, mara atoke, mara aende, mara arudi, mwisho wa siku ameachwa. Haleluya, haleluya. Roho ya kufanyaje? Roho ya kufanyaje? Mwambie shetani usinicheleweshe. Na hata kama ni rafiki yako mwambie usinicheleweshe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu linalokuzuia kufanikiwa ni roho ya hasara. Hasara. Roho ya hasara. Hagai 1 mstari wa 6. Yaani wewe haufanikiwi kwa sababu hasara. Kitabu ni Hagai sura ya kwanza aya ya 6. Hagai sura ya kwanza aya ya 6. Tunazungumzia roho ya hasara. Leo hii na yenyewe inatesa wengi. Nafika wakati kila unachofanya haupati faida. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya nini? Unafanya biashara, unaenda unasema ngoja nikachukue mkopo angalau niingize kwenye biashara, biashara yangu isogee. Unashangaa mtaji unaisha na ile hela ya mkopo pia, unajikuta biashara imekufa na bado una madeni ulikokopa wanakudai. Unasema okay, ngoja niingie kwenye niachane na hii, niingie kwenye ufugaji. Unaingia kwenye mifugo na kwenyewe ukiingia huko hasara. Roho ya utasa. Roho ya nini? Utasa. Hii roho ya utasa ni roho ambayo inahakikisha hauzalishi chochote. Haleluya. Sio utasa tu kwenye tumbo kwamba tumbo limekuwa na utasa kwamba hauzai. Usifikirie kwenye eneo moja tu la watoto hawa wa kuzaa. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba umezuiwa uwezo wa kuzalisha mambo. Haleluya. Mungu amekupa uwezo, asema chochote unachokifanya kitabarikiwa. Lakini wewe ulichowekewa ni kwamba kila unachokifanya kizai. Yaani ushai kuona wale wanaita mlango wa 9 toa 1, mlango wa 9 toa 1, mnaitaka mlango wa nini? Mlango wa 8 9. Yaani huo mlango wa 8 ni watu ambao kamwe hawatakaa wazalishe. Siku zote ni watu ambao hawana kitu. Wakiingia shambani hawapati, wakiingia kwenye biashara hawapati, wakiingia kwenye mifugo hawapati, wakiingia kwenye ofisi za watu kama wameajiriwa, wakiingia pale hata kama mambo yalikuwa yanaenda vizuri, ghafla ofisi inayumba. Kwa nini? Roho ya utasa iko ndani yao, hawazalishi vitu. Ukikaa na mtu huyo labda umemwajiri kwenye ofisi yako, badala ya ofisi yako kuchanua, unashangaa wateja wanakimbia ghafla. Unashangaa mtaji unakufa, mauzo yanapungua. Ulikuwa na uwezo wa kuuza 300,000 kwa siku, unashangaa unafika kwa siku unauza 50,000, mara 20,000, mwisho wa siku 10,000, siku nyingine unarudi hujauza hata kitu kimoja. Lakini ambaye ndani yake ana roho ya kuzalisha. Haleluya, haleluya. Watu hawajaelewa. Mnamkumbuka Yusufu? Yusufu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake na alijua kusema Mungu ndani yake. Saa alipouzwa na ndugu zake akaenda kwa Potifa. Alipokuwa ndani ya ile nyumba, yeye baada ya kuwepo pale ndani, kila kitu kikaanza kwenda sawa. Mpaka bosi wake mfalme akasema, jamani, huyu jamaa tangu ameingia humu ndani kila kitu kinaenda vizuri. Akamwambia, sasa bwana, ndio utakayekuwa mtawala hivi vitu vyote hapa ndani, utasimamia vitu vyote isipokuwa mke wangu. Maana yake ni kwamba ndani ya Yusufu kulikuwa na roho ya kuzalisha vitu vikae. Alikuwa na nguvu ya kufanya mambo yaliyokufa yafufuke. Haleluya. Na iwe hivyo kwamba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni vita ya kiroho. Haya mambo niliyoyazungumza hapa Katika kuzuiwa, nikakutajia haya mambo saba niliyotaja hapa. Yote hii inaonyesha kwamba kwenye ulimwengu wako wa roho kuna vita, na shetani anahakikisha kwamba haufanikiwi. Ndio maana nimekuonyesha maeneo kadhaa ambayo anatumia ili kukufanya usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya.
Amen.
Na mpango wa Mungu ni sisi tufanikiwe kwenye maisha yetu, ila shetani hataki ufanikiwe. Mungu anataka ufanikiwe. Na ndio maana Mungu anasema kwenye kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Huyo ni Mungu anasema. Anasema hivi kwenye kitabu kile, Biblia yako kama unayo, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza aya ya 2, anasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Hajasema machache, amesema yote. Halafu akasema na kuwa na afya yako, yaani mpaka afya na yenyewe ifanyeje? Ifanikiwe. Na akasema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Maana yake ni nini? Ni kwamba Mungu yeye kwenye ulimwengu wa roho alishakubariki, baraka zako zipo. Anachotaka ni kwamba sasa uvipakue kutoka rohoni kuja mwilini. Amen. Kama huku rohoni wewe ni mbarikiwa, na mwilini pia tukuone wewe ni mbarikiwa. Sasa mpango wa Mungu ni sisi tufanikiwe. Mungu anatamani tufanikiwe, ila shetani anapambana kutuzuia kila siku. Ndoa ikiwa na amani, shetani anaingia hapo avuruge. Huku mambo yakienda vizuri kwenye biashara, anaingiza chuma ulete hapo ili tu biashara ife. Ukienda huku shambani, analeta makopela ili angalau tu kwa mambo yasiende. Ukisema acha niingie huko kwenye mifugo, analeta magonjwa kwenye mifugo. Yaani lengo ni wewe tu angalau nafsi yako isitulie iwe ya mahangaiko. Lakini mpango wa Mungu ni wewe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ndugu zangu niwaambie, haya mambo ili uweze kufanikiwa yanategemea kiwango chako cha ufahamu. Nategemea ufahamu wako ukoje katika kuyajua haya mambo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufahamu wako ndio utakao kuwezesha kuvuka ama ndio utakao kuwezesha kubaki hapo hapo ulipo. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni uwezo wa kuliona kusudi la Mungu katikati ya changamoto unazopitia. Hapa kuna watu hawajaelewa. Nasema hivi, maana ya ufahamu. Ufahamu ni uwezo wa kuliona kusudi la Mungu katikati ya jambo lolote unalopitia. Mfano, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na kuendelea, kuanzia aya ya kwanza kuendelea, tunamzungumzia mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu ni mtoto wa mzee Yakobo. Ndugu zake walimhusudu sana. Ndugu zake walimfanyia fitina kwa sababu tu Yusufu alikuwa na ndoto. Wakaanza kumwita bwana ndoto. Wakataka kumuua. Baadaye wakaahirisha kumuua, walishachimba shimo na wamemtumbukiza kwenye shimo. Baadaye mmoja akasema tusimuue bali tumuuze tupate hela. Wakamuuza. Alipouzwa Yusufu, kufika kule alikouzwa, akasingiziwa kesi nyingine. Mke wa bosi wake akataka kumbaka, akasingiziwa kesi ya kubaka, akatupwa gerezani. Lakini katika changamoto zote hizo Yusufu anazopitia, zote hizo, katika mambo yote haya ambayo ameyapitia, yote ndani yake hakuona kwamba ndugu zake wamemkosea. Kwenye hayo yote aliona kwamba huu ni mpango wa Mungu ili mimi nifikie kesho yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huko kote Yusufu aliona huu ni mpango wa Mungu wa mimi kufikia nini kesho yangu. Ndio maana nakwambia ufahamu ni ule uwezo wa kuliona kusudi la Mungu katikati ya changamoto unayopitia. Yaani uko kwenye tatizo ndio, lakini ndani ya hilo tatizo usilione tatizo, ndani ya hilo tatizo muone Mungu. Lazima ufahamu kwamba Mungu anataka nini katikati ya hiki ninachokiona kwenye maisha yangu. Mungu anataka nini katikati ya changamoto unayopitia? Ni kipi ambacho Mungu kimejificha hapa? Unajua kuna saa Unaweza ukashindwa kuona wema katikati ya ubaya. Kuna watu hawajaelewa. Wema unaweza usiuone katikati ya nini? Ya ubaya. Na kuna jambo zuri unaweza usilione katikati ya ubaya. Ila ukishakaa ukatulia, pamoja na kwamba unapita kwenye kipindi kigumu, pamoja na kwamba nafsi yako imechoka, pamoja na kwamba ndani yako kuna maumivu, lakini kuna sana Mungu, hapa huu ulikuwa ni mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe binti umechumbiwa na huyo kijana, kwenye uchumba tumeenda kwa mateso, huo ni uchumba, anakutesa mno. Halafu ghafla amekuacha kwenye ule uchumba. Unaanza kulia, jamani, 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 jamani. Mwingine anataka mpaka kujiua. Rudi mbele za Bwana. Mungu anakuambia huyu nilikuwa sio wa kwako. Amen.
Amen.
Inawezekana Mungu asema nimemuondoa ili wa kwako aje. Maana yamkini amesimama hapo ndiye anayekuzuia. Unajua mabinti ambao hamjaolewa nisikilizeni. Kwa mfano, upo na mtu ambaye sio mume wako, sio mtu ambaye Mungu amemkusudia kwa ajili yako, lakini uko naye. Mbele yako anakuwekea zuio. Wanaokuona wanakuona tayari una mchumba, kumbe una mcheleweshaji wa njia zako. Yaani amesimama hapa kukucheleweshea. Wale wanaokuja ambao walipaswa yule anayetakiwa awe mume wako, anapofika anakuta kuna mtu yuko pale, lakini mtu ambaye yuko pale sio muoaji, umeshikamana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binti mmoja alilia sana, alikuwa na urafiki na kijana mmoja, urafiki ambao ni wa karibu sana. Na yule binti moyo wake ulifika mahali pa kujua kwamba huyu kijana ndiye atakayenioa, anasubiri tu yule kijana atamke. Kwa namna ambavyo urafiki wao ulikuwa ni wa kudumu, wamesaidiana kwenye mambo mengi. Binti ni kama alikuwa anasubiri yule kijana atamke jambo, lakini ghafla maisha yakaenda, anakuja kusikia ndoa inatangazwa kanisani, yule kijana anatangaza ndoa na binti mwingine. Yule binti alizimia. Anakuja kupata ufahamu, watumishi wa Mungu wanamuuliza ni nini, anasema baba, yani sikutegemea kabisa kwamba linaweza likanitokea hili. Anasema mimi nilikuwa najua tu labda ipo siku atafanyaje, ataongea. Hello? Na kwa mazingira waliokuwepo ni kwamba wengi walikuwa wanajua tayari hawa ni wachumba. Kwa upande mwingine kama amezuia na wengine ambao wangeweza kumchumbia yule akamuoa, ila yule kijana alizuia. Maana yake ni nini? Kwenye maisha yako ukikosa ufahamu wa kimungu, kuna vitu vinaweza kuchelewesha kwenye maisha. Ndio maana Isaya akasema alipokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana. Maana yake ipo roho ya Uzia. Kuna mtu unaweza ukashikamana naye, lakini huyo mtu ndio chanzo cha kuzuia wewe kutokufanikiwa. Umekamatana naye sana, ni rafiki yako, ni shoga yako wa karibu, lakini ndiye anayekufunga usipate mafanikio, ndiye anayezuia baraka zisikufikie. Sasa siku akiondoka yule mtu, ndio unamwona Mungu naye anafanya kitu. Hapo wengine hawajaelewa, sikilizeni niwape mfano kwenye Biblia. Mungu alimwambia Ibrahim, alimwambia toka wewe katika nchi ya baba yako uende katika nchi ninayokuagiza uende. Ibrahimu akatoka, lakini alipotoka hakutoka peke yake. Alitoka na mtoto wa ndugu yake, akamchukua Lutu akaondoka naye. Hasa Mungu, mpango wa Mungu ulikuwa ni kumbariki Abraham ama Ibrahim. Mungu amekusudia kumbariki nani? Ibrahim. Lakini alipomuita Ibrahim, alimuita Ibrahim kama Ibrahim. Hakumuita Ibrahim na rafiki yake. Mungu amemwambia kwanza toka. Kumbuka yeye Mungu anamtoa kwao ili ampeleke mahali Mungu anataka kumbariki. Kwa hiyo Ibrahim alipotoka akatoka na Lutu. Nazungumzia kama kuna mtu unaweza ukaambatana naye, ukikosa ufahamu wa kimungu, huyo mtu anaweza kuzuia baraka za Mungu kwako. Kwa hiyo Ibrahim akatoka na Lutu. Walipofika huko kwenye safari yao, katikati ya safari, ghafla kukatokea ugomvi kati ya wafugaji wa Lutu na wa Ibrahim. Hawa watu walikuwa na mifugo. Lutu na watu wake wanaochunga mifugo yake, Ibrahim naye na watu wake wanaochunga mifugo yake.
Wale wachungaji wakaanza kugombana. Walipoanza kugombana, Ibrahim akamwambia Lutu, kulikoni tugombane na sisi? Ni bora hapa tugawane, kila mtu atafute eneo lake la malisho. Wewe ukienda kulisha huku, mimi nitaenda huku. Ibrahim alipomwambia Lutu haya maneno, Lutu akaona sawa. Alipotazama upande wa bondeni akaona kuna majani mazuri, kuna kijani kizuri, yeye akachagua kwamba mimi nitaenda huku. Saa Lutu ameondoka anaelekea kule, sauti ya Mungu inamwambia sasa, Ibrahim, katika kubariki nitakubariki. Mungu anamuonyesha kwamba sasa kwa hapo ulipokanyaga nimekupa, na hapo utaenda mpaka huku, utaenda vile. Mungu anaanza kumuonyesha maeneo ambayo ndio anamilikisha. Anamwambia kwanza nitakubariki. Kwa nini Mungu hakumpa zile baraka wakati yupo na Lutu? Alisubiri mpaka Lutu aondoke ndio Mungu anamwambia sasa Ibrahim, moja mbili tatu. Hata wewe utafuta ufahamu. Mungu akuonyeshe ni nani wa kushikamana naye. Ni nani wa kushikamana naye. Sio kila mtu wa kutembea naye. Sio kila mtu wa kushikana naye. Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Sio kila mtu na kufanyaje? Hata kama anakusaidia kwenye baadhi ya mambo, lakini kuna wakati lazima umuulize Mungu, huyu niliye naye ndiye ama si? Ili kama si, asikucheleweshe, asikufungie milango yako ya baraka, asikuzuilie mafanikio yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu, nakwambia haya mambo ninayozungumza ni ya kiroho. Kwa kama ni ya kiroho na vita vyake viko wapi? Rohoni. Na ili ushinde vita inategemea ufahamu wako wa kiroho umekaaje. Usipokuwa na ufahamu wa kutosha juu ya vita yako ulionayo, vita lazima utapigwa tu. Ila ukipata maarifa ya kuelewa kwamba hii vita nilionayo ni hivi, ni hivi, ni hivi. Sikiliza. Ngoja nikwambie. Unajua wewe unatakiwa ufanikiwe, si ndio? Unatakiwa ufanyeje? Mafanikio ni nini kwani? Mafanikio ni nini? Hali ya kuongezeka kutoka hatua moja kwenda hatua, haya ni mafanikio. Kwa hiyo kuna kuongezeka kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Nimefanikiwa kwenye jambo hili Bwana, umefanikiwa kwenye eneo hili, maana yake ni kwamba haukubaki pale pale ulipokuwa mwanzo. Umeanza chini, umeinuka, umeinuka, unasema jamani, nifanyaje? Kufanikiwa. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3, Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwenye mstari anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Amen. Hata kuangusha ngome. Kwenye mstari wa 3 anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaposema maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana yake ni nini? Mimi ni mwanadamu kama walivyo wanadamu wengine. Wewe ni mwanadamu kama wanadamu walivyo wengine. Wewe ni Mtanzania kama Watanzania wengine. Lakini vita vyako havipambani kwa jinsi ya kawaida. Wewe una mambo mawili, unaishi mwilini lakini pia unapambana rohoni. Unaishi mwilini na rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama tutapambana na rohoni, rohoni kuna vitu vitatu. Lazima ufahamu kwamba tupo kwenye upinzani. Amen. Lazima ujue kwamba upo kwenye nini? Kwenye upinzani. Chochote unachokifanya kina upinzani, na mpinzani wako siku zote ni shetani. Halo? Chochote unachokifanya kina nini? Upinzani, na mpinzani wako ni shetani. Kwa kama mpinzani wako ni shetani, shetani hauwezi kumfyeka kwa panga la ili ulilonalo, hauwezi kumpiga bunduki shetani. Lakini ili kupigana na shetani lazima upambane naye rohoni.
Ndio maana nakwambia vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Lazima uingie kwenye maombi, upambane naye rohoni, kwa kuwa huyo ndio mpinzani wako. Kuna saa unataka kufanya hiki, yeye anafanya, anakuletea hiki. Unataka kutoka hapa, yeye anakupeleka huku. Unataka kufanya hivi, anakuletea hiki. Siku zote hataki akuone wewe umepiga hatua. Shetani ndio mpinzani wetu. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani hafanyi kazi mwenyewe, ana vibaraka, ana wasaidizi wake, ana mapepo, kuna majini, kuna wakuu wa giza, kuna falme ambazo zote hizo zinamsaidia shetani kufanya kazi, na hao wote ndio wanaoinuka kupambana na wewe. Lakini pamoja na hayo, ukilijua kusudi la Mungu, ukasimama na Mungu, unashinda vita. Amen. Kwa kitu cha kwanza ni ufahamu, ujue kwamba mimi kwenye maisha yangu kuna upinzani. Kwa kama kuna upinzani, lazima ujue kwamba ninapambana na wanaopinzana nani? Na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha yako lazima ugundue kwamba asilimia 98 ya maisha unayoishi ni maisha ya vita. Haleluya. Yaani asilimia 98 maisha ya nini? Yaani kila ukiinuka ukiuka hivi ni vita. Chochote ambacho unauza ni vita tu. Kila siku tuko vitani. Ndio mtu mmoja akasema tutafika mbinguni tukiwa tumechoka. Kwa nini? Kwa sababu kila kitu ni vita. Kila kitu ni vita. Ukigusa biashara huku, kwa mfano unasema ngoja niingie kwenye biashara. Kwa kwenye biashara kuna waizi, kuna matapeli, kuna makopela. Huko kwenye biashara huko kuna ambao sio waaminifu, watakudhulumu. Jamani, sio vita hivi. Kila unachofanya kuna watu wanasimama hapo. Kwa wale mnaoishi vijijini kama huku, ukisema acha nianze kufuga kuku hapo. Ukiweka kuku hapo mpaka uje ufanikiwe, mara kuna wadokozi wale wanaoiba vibaka wale. Ukitoa nje vifaranga kuna mwewe kabeba. Hujakaa sawa kuna kicheche kabeba. Hujakaa sawa kuna kenge kabeba. Ni vita vyote hivyo. Lengo ni nini? Usifanikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili ufanikiwe lazima ujue kuzitumia silaha zako za kiroho katika kila vita unayopambana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na vita ulivyo navyo vinapiganiwa katika eneo la ufahamu. Shetani akijua hiki kitu haukijui, atakutesa. Haleluya. Yaani akishafahamu kwamba wewe hiki kitu haukielewi, atakusumbua sana. Maana kuna saa anachoangalia ni ufahamu wako. Unauelewa kiasi gani juu ya hicho kitu. Ndio maana kuna mahali Paulo akasema, jamani, ninapopiga vita sio kama napiga hewa. Asa ninapopigana si kama napiga hewa. Maana yake ni kwamba anafahamu anayepigana naye, anafahamu anachokipiga. Kwa anasema si kama anapiga hewa. Lakini ikiwa haufahamu vita yako, ikiwa haufahamu, ni kwamba adui anatumia kutokufahamu kwako kukuingiza kwenye matatizo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kusikia sasa kuambia ukila na kipofu usimshike mkono. Maana yake ule udhaifu wako, kule kutokuona ndiko wanakokutumia kukuibia, kukudhulumu, kule kutokujua kitu fulani, wanatumia fursa hiyo hiyo. Mahali fulani tulienda katika kijiji cha Umasaini. Tulipofika kule Umasaini, katika ile jamii ya Wamasai, aliyekuwa anajua kusoma na kuandika alikuwa ni mmoja tu. Na wale watu walikuwa wameanzisha huduma ndogo za kifedha, wakawa wanaweka akiba na kukopeshana. Mtu akishindwa kulipa huwa anatoa mifugo. Walikuwa wamepata hiyo elimu. Sasa yule kijana ambaye alikuwa anajua kusoma na kuandika akatumia elimu yake kuwadhulumu na kuwaibia Wamasai wenzake. Kafanya hivyo, kafanya hivyo, alipopata hicho kiasi alichokuwa amekilenga, akaondoka pale kijijini. Siku tumeenda pale ni kanisani, tunafundisha masomo haya ya kimungu, tunafundisha neno la Mungu, lakini tukafundisha na elimu zingine za ujasiriamali na maisha kwa ujumla, na kuonyesha fursa ambazo wanazo kwenye jamii yao. Nasikia shehe haiamini mtu. Yaani kwamba hata sisi tulikuwa tunawafundisha pia hawatuamini. Na walipotuambia hawatuamini, ndio wakasema kama hata ile ya kwetu ile Masai ile ambayo ni Masai mwenzao amewaibia, Kwa anaamini hata sisi huenda tumeenda tuarubuni ili tufanyeje? Tuwaibie. Unajua mtu aking'atwa na nyoka hata akiguswa na jani anashtuka. Kwa yule mwenzao ametumia ufahamu wake kuwaibia wale kwa sababu hawafahamu chochote. Nikawauliza swali, kwa nyie amewaibiaje? Mlikuwa hamna desturi ya kukaa vikao, kupiga na kuona mapato, matumizi na vitu na njia mnazoenda? Sema kile kikao inakuja na daftari, inasoma. Inasoma leo tuna shilingi ngapi, tumempa hela nani, benki kuna shilingi ngapi, inasoma. Lakini haielewi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema inasoma, ni kweli anawasomea, lakini yawezekana anapowasomea kwenye daftari ndivyo ilivyo, ila uhalisia sasa wa mambo sivyo ulivyo. Kwa shetani anachohangaika nacho ni ufahamu. Akigundua hilo jambo haulijui, atakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana pale mwanzoni nikasema, wakati natoa tafsiri ya ufahamu, nikasema tafuta kulijua kusudi la Mungu katikati ya changamoto unayofanyaje, unayopitia, kwa sababu jambo usipolijua litakutesa. Yawezekana hicho kitu kinachokuhangaisha kumbe ni kidogo tu, lakini sasa ukapata akili. Haleluya, haleluya. Biblia inatuambia hivi, Danieli alikuwa ameomba maombi yake, majibu yake akazuiliwa kwa muda wa siku 21, wiki tatu majibu yamezuiliwa. Lakini Biblia inasema kwamba Danieli alipokuwa akisoma vitabu akapata ufahamu, akagundua kwamba kumbe Mungu alishamjibu, ila yupo mkuu wa anga aliyefanyaje, aliyezuia. Kwa kitendo cha Danieli kupata ufahamu ndio chanzo cha yeye kuletewa majibu yake. Maana alipopata ufahamu kwamba yupo aliyezuia, akabadilisha namna ya kuomba. Haleluya, haleluya. Kwa na wewe siku ukipata ufahamu juu ya jambo lako, hautaenda tena kwa kubahatisha, utaenda katika usahihi. Haleluya. Hebu tumalizie na kitabu cha Mithali 4:7 ili ujue kwamba silaha kubwa shetani anapambana nayo wewe ni katika kutokujua kwako, kule kukosa ufahamu, kukosa maarifa juu ya jambo ndio chanzo cha wewe kupigwa. Kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7 anasema bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Sikiliza hili neno, anasema hivi, bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Jipatie. Hapa amezungumza mambo haya, amezungumzia ufahamu, amezungumzia na hekima. Maana yake hekima itakusaidia kuamua mambo kwa usahihi. Jana tulipita hapo kwenye eneo la hekima, sawa? Ufahamu utakusaidia kutafsiri mambo kama yanavyotakiwa. Jambo likija kama linaelezea mchana, basi hiyo kweli ni mchana. Sio kasema huu ni usiku, kumbe ni nini? Ni mchana. Sio kasema huu ni mchana, kumbe ni usiku. Haleluya, haleluya. Hebu simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Umepata kitu lakini? Ufahamu wangu na ufungua katika jina la Yesu. Eneo lolote ambalo ufahamu wangu umekamatwa leo hii na ufungua, na ufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyokamata ufahamu wangu leo hii, hiyo roho naikataa, naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui uliyekamata ufahamu wangu leo hii na kuamuru uachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui uliyekamata ufahamu wa watoto wangu leo hii, achia, achia ufahamu wao, achia ufahamu wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe adui Achia ufahamu wake, achia ufahamu wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii ufahamu wangu unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ufahamu wangu unafunguliwa, ufahamu wangu unafunguliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, badilisha mtazamo wangu, badilisha kufikiri kwangu, badilisha kuwaza kwangu katika jina la Yesu. Nipe kuwaza, nipe kufikiri, nipe kuamua sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen. Madhabahuni kwako ili unisaidie. Fumba macho yako tu, fumba macho, fumba macho, usimwangalie mwenzako, kila mtu ana hitaji lake hapa. Bwana Yesu, nimesogea mbele zako, nimekuja unisaidie. Mimi ni mtumishi wako, pamoja na madhaifu niliyo nayo, lakini unanijua, nami nimekuja kwako ili univushe katika haya yote niliyojifunza leo. Nimegundua ya kwamba zipo roho zinazonizuia nisifikie mafanikio yangu, nami niko tayari kuzipiga hizo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa kwenye eneo lolote, hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho inayonichelewesha kufikia malengo yangu, roho inayonichelewesha kufikia mafanikio yangu, hiyo roho naikataa, naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyowekewa inayozuia lisizalishe, lisizalishe, hiyo roho naikataa. Roho ya utasa naikataa, nakataa utasa kwenye biashara, nakataa utasa kwenye utumishi, nakataa utasa kwenye tumbo langu kwa jina la Yesu. Roho yoyote inayozuia maongezeko kwenye maisha yangu, hiyo roho naikataa kwa jina la Yesu. Naikataa kwangu na kwa watoto wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yoyote inayozuia mafanikio yangu naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mipaka, kila mipaka niliyocholewa ili nisivuke, hiyo mipaka naikata, naikata mipaka yote, hiyo mipaka niliyocholewa ili nisivuke, hiyo mipaka naifuta, naifuta, naifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Saka, ribosaka, ribosaka, kwa jina la Yesu. La Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kushindwa, roho ya kushindwa kufikia malengo, roho ya kushindwa kufikia malengo, hiyo roho naikataa, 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 roho ya kushindwa kufikia malengo, roho ya kushindwa kufikia malengo. Ayayayaya, ayayayaya, rapasaka ramasaka, hiyo roho inaondoka, roho ya kushindwa, roho ya kushindwa kwa damu ya Mwana Kondoo. Mungu ametupa uwezo, ametupa uwezo ya kwamba tunaweza mambo yote katika yeye atutie nguvu. Tunaweza mambo yote katika yeye Bwana anayetuwezesha. Sitashindwa tena, mazuio yote yatakuwepo. Roho ya